بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya usul sunna lilimam Abi Bakr al-Humaidi rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulifikia katika msingi wa pili katika misingi aliyotaja Imam al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi, qal: وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة. هذا المبحث بدأه رحمه الله تعالى بقوله: وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Hapa katika mabhath hii ameanza al-Imam al-Humaidi kwa kusema wa anna al-imana qawlun wa 'amalun yazid wa yanqus. Al-waw 'atifa, wa anna al-iman waw ni 'atifa, والكلام معطوف على سابقه، على أول الجملة السابقة، وهو قول أن يؤمن الرجل، فيكون سياق العبارة كالتالي: وأن يؤمن الرجل بأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص إلى آخره. فالواو عاطفة، ni kama kusema kuwa pamoja na kuitakidi yale yaliyopita na pia aitakidi haya. ثم إن الكلام أيها الإخوة شرحا لهذا المبحث من وجوه. Na hapa atataja Sheikh wujuh muhimu sana katika kusherehesha kipengele hiki. الوجه الأول: إن من أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة، katika misingi ya itikadi ahli sunnati wal jamaa, mojawapo katika misingi yake anna al-iman qawlun wa 'amalun wa i'tiqadun. Iman ni qawl na ni vitendo na pia ni itikadi. Yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah, yazidi kwa taa na hupungua kwa maasiya. وعلى هذا إجماع الأئمة من سلف الأمة. Na juu ya hili kuna ijmaa ya aimma katika salaf wote wamekubaliana katika hili. وحكى الإجماع غير واحد من الأئمة، منهم الحافظ ابن عبد البر في التمهيد فقال: na wamenukuu ijmaa wengi katika aimma juu ya hili, miongoni mwao al-Hafidh ibn Abd al-Barr katika kitabu chake At-Tamhid asema: فقال أجمع أهل الفقه والحديث على أن الإيمان قول وعمل. وإجماع يوات وفقه حديث، بمعنى ونوفيون وفقه حديث، هو إيمان قول وعمل، ولا عمل إلا بنية، na hakuna amal isipokuwa kwa nia, yani i'tiqad fi alqalb, عمل القلب. والإيمان عندهم يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، na iman kwa wao yazidi kwa taa na yapungua kwa maasi. ويقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: لم أكتب إلا عمن قال الإيمان قول وعمل.
Al-Imam al-Bukhari asema sikuandika hadithi isipokuwa kwa yule aliyesema imani ni qaul na amal, bimaana isipokuwa aliyekuwa na itikadi hii kwa imani ni qaul na amal. فقال كتبت عن 1080 رجلا ليس فيهم إلا صاحب حديث. الإمام البخاري سمتنا nimeandika ahadith kutoka kwa watu 1080, 1080 rajulan, hakuna yeyote katika wao isipokuwa ni mtu wa hadith. Kanu yaqulun, na walikuwa wakisema hawa 1080 wote katika aima walikuwa wakisema al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu. Imani ni qauli na ni vitendo, yazidi na yapungua. Kwa hivyo wajhu wa kwanza ambao amezungumzia Sheikh Al-Bukhari hafidhahullah ni kuwa msingi huu katika misingi ya i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ni kwa ijma', hakuna ikhtilaf. Kwa imani qaul na amal, na yaongezeka kwa taa na yapungua kwa maasi. الوجه الثاني جاء عن بعض السلف أنه قال الإيمان قول وعمل واعتقاد. Imekuja kwa baadhi ya salaf katika taarifu yao ya iman wakasema al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun, matamshi na imani yaingia ndani yake vitendo na itikadi. Wa ba'dhum yaqulu al-imanu qawlun wa amal, wa ba'dhum yaqulun au yaqulu al-imanu qawlun wa amalun wa niyya, وبعضهم يقول الإيمان قول وعمل ونية واتباع سنة، كما لفكوجا hapa kwa Imam Al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bisunnah. Kwa hiyo hizi ibara tofauti tofauti zote zimepokelewa kutoka kwa nani? Kwa salafu salih. Fahal baina hadhihi at-ta'birat farqun? Je, kuna tofauti baina ta'biri hizi? Aliyesema ni qaul na amal, mwingine akasema qaulun wa amalun wa niyya, wengine wasema qaulun wa amalun wa i'tiqadun, wengine wakasema al-imanu qaulun wa amalun wa niyyatun wattiba'u sunnatin. Je, kuna tofauti? Aljawabu la farqa bainaha. Na hapa nataka ieleweke vizuri sana, kwa sababu sasa hivi kumekuja na watu wana ghuluu katika masala ya imani. Kuna mambo yashurutisha katika taarifu ya iman ambayo hakuna yote katika salaf aliyeweka kuwa ni sharti. Kwa mtu akisema kuwa al-imanu qawlun wa amalun kwa mfano wa niyya, yatosheleza kuwa ameieleza iman, maadamu aitakidi kwa yazidu wa yanqus, imani yazidi na yapungua, ashasalimika kutokamana na al-irja. Lakini wakatoka watu wanaojulikana kama al-haddadiyya, hawa wana ghuluu kupita mipaka. Ndio kaona aimma wa asri kama kwa mfano Sheikh Rabi' hafidhahullah akifanya akieleza taarifu ya iman, sema al-imanu qawlun wa 'amalun wa i'tiqadun yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Ambia la la la, huu murji, huu murji. Kwa nini murji? Wasema la budda an yaqula wa yanqus wa yanqus wa yanqus wa yanqus hatta la yabqa minhu shay. Ama balaa hizi mtoka wapi? Nani aliyeshurutisha jambo kama hili? Kama alivyofanya yule bwana anayejulikana kama Fauzi al-Athari au Mutafauzi al-Athari, lakini yule ni Fauzi al-Ashari, kadhabun ashir, muongo katika madai yake. Na Sheikh Rabi hafidhahu Allah Ta'ala amemrudi katika kitabu kizuri sana, nenda kakitafute ukisome kama mwanafunzi, soma utafaidika masail mengi yanayofungamana na iman katika kitabu hicho. Utajua i'tiqadi sahihi ya salaf katika taarifu ya imani nini. Memrudi rad ala hadha Fauzi al-Athari, yani ajipagaza kwenye Fauzi al-Athari. Wengi wanaojiita al-Athari hawa wengine hata hawamo katika manhaju salaf, sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma kitabu utafahamu haya.
Sasa utasemaje kuhusu yule anayesema al-imanu qawlun wa amal, hata taji i'tiqad, utasema ni murji? La, hadha min qusur al-fahm, katika upungufu wa kufahamu salaf walikuwa wakitamka na kueleza iman namna gani. Kwa hivyo la farqa baina kulluha ma'thuratun an salaf al-umma, yote imepokelewa kutoka kwa salaf salih. وقد أبانها وكشف المراد من هذه العبارات شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فقال، na amebainisha na kufichua makusudio ya salaf katika ibarat kama hizi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliposema inna min as-salaf man qala al-iman qawlun wa 'amal, kama huwa nass ibarat al-Imam al-Humaydi huna. Wako katika aima Sheikh al-Islam asema katika salaf ambao wameleta taarifu ya iman na wakasema ni al-iman qawlun wa 'amal, kama ilivyo nas ya ibara al-Imam al-Humaydi hapa. Arada qailu hadha al-qawl, amekusudia mwenye kusema kauli kama hii al-imanu qawlun wa amal ni qawlu al-qalbi wal-lisan, qawl al-qalbi wal-lisan wa amal al-qalbi wal-jawarih. Amekusudia kauli ya moyo na kauli ya nini, ya ulimi, yani ibada za moyo na ulimi, na amekusudia amal ya moyo na viungo, kwa sababu moyo una ibada ambazo kama vile al-khawfu warraja watawakkul na nyinginezo katika ibada. Kwa hivyo kuna kauli ya qalb na kauli ya lisan, na kuna amali ya qalb na amal viungo. Qultu, Sheikh al-Bukhari asema fadakhala fihi al-i'tiqad. Muona vipi imeingia hapa pia nini? I'tiqad, kwa sababu i'tiqad iko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Waman arada al-i'tiqad, na mwenye kutaja na kukusudia i'tiqad, asema Sheikh Abdullah al-Bukhari, qultu yani at-tansis ala lafdh al-i'tiqad, yule ambaye ametaja aswa lafdhi i'tiqad, qaulun wa amalun wa i'tiqad. Raa anna lafdh al-qawl la yufhamu minhu illa al-qawl adh-dhahir, ameona kuwa lafdhi ya qaul yule mwenye kusikia hafahamu isipokuwa kauli ya dhahir, yani kauli inayosikika ya ulimi. Kwa hivyo kutaka kuondoa ile labs, qultu yani la yufhamu minhu alqawl alqalbi, kuwa mtu hafahamu ile kauli ya moyo anaposikia. Au khafa dhalika fazada al-i'tiqad bilqalb, au yule mwanachuoni amechelea isije mtu asifahamu, ndio maana akaongezea lafdhi ya nini? Al-i'tiqad, al-i'tiqad bilqalb. Qultu sababu al-khawfi alla yufhama minhu dhalika fazadahu, sababu ya kuhofia ni kuwa aliogopea na kuchelea isije asifahamike hivyo, ndio maana akataja na nini? Na i'tiqad. Au khafa dhalika qala ay na'am, fa arada an yarfa'a wa yadfa'a bi an yanussa ala kalimatin tuzilu al-labsa alladhi qad yaridu, wa hadha min diqqatihim wa ihtiyatihim rahimahumullah. Kwa hivyo akataka kuondoa kule mtu kukanganyika asije asielewe, akasikia al-imanu qawlun wa amal, akafikiria huyu na i'tiqad, mbona wa i'tiqad, ili iondoke. Lakini akisema qawlu wa amal akusudia zote, ili kuondoa mtu kukanganyika akaongeza i'tiqad. Na hii ni katika ihtiyat waliokuwa nao salaf rahimahumullah. ومن قال قول وعمل ونية قال القول يتناول الاعتقاد وقول اللسان. Ukisema kauli yaingia ndani yake qaul, yaingia i'tiqad na kauli ya ulimi. Wa amma al-amalu faqad la yufhamu minhu an-niyya fazada dhalika. Ama akisema wa amal, pengine mtu asifahamu kuwa ndani yake kuna nia ambayo ni amalul qalb, akasema wa niyya, ndio akaongeza hivyo. Qultu, Sheikh al-Bukhari asema yani ardafaha waja'alaha min dhimni al-amal, ndio akataja kuwa ni katika amal baada ya kutaja nini wa amal. Idhil qawl yansarifu ila al-i'tiqad wa qawl al-lisan, akisema qawl ishaingia tayari pale i'tiqad na qawl ya ulimi. Wa amma al-amal famuhtamilun fazada an-niyya. Amal, ukisema amal kuna ihtimal, pengine amekusudia amalul qalbi wal jawarihi, ama hakukusudia hivyo, kuondoa hiyo labsa akasema wa amalun wa niyya, kataja niyya ili mtu afahamu.
Waman zada ittiba'u sunnah, na yule ambaye ameongeza ittiba'u sunnah, فلأن ذلك كله لا يكون محبوبا عند الله إلا باتباع السنة، kwa sababu yote hayo hayawi ni yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mtu kufuata sunna. Wa ulaika ay ashab alqawl alawwal alladhina qalu alqawl wa amal, wale wa kauli ya kwanza wale waliosema ni qaul na amal, lam yuridu kulla qawlin wa amalin, hawakukusudia kila kauli na kila amali yaingia katika iman, la, inma aradu ma kana mashru'an min alaqwali wal a'mal, walichokusudia ni kile ambacho sheria imeamrisha katika matamshi na vitendo. Qultu, Sheikh al-Bukhari asema wala yumkinu أن تصف أمرا من قول أو فعل بأنه مشروع إلا إذا توفر فيه الإخلاص والاتباع. Haiwezekani kusifu jambo lolote au kauli yoyote au kitendo chochote kwa hiki kitendo kimeamrishwa mpaka ndani yake kuwe na mambo mawili, masharti mawili, ikhlas na nini, ittibaa, kuwa lazima kuwe na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh al-Islam akamalizia na kusema walakin كان مقصودهم الرد على المرجئة الذين جعلوه قولا فقط فقالوا بل هو قول وعمل إلى آخر كلامه. Makusudio ya salaf ni kuwarudi murji'a ambao wameijalia iman ni kauli peke yake, wakasema la, bali ni kaul na pia nini, amal na vitendo. Nafikiri kwa maneno haya na ufafanuzi huu wa Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, iko wazi kuwa ibara zote hizi zilizotajwa, al-imanu qawlun wa amal, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, al-imanu qawlun wa amalun wa niyya, al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatun wa ittiba'u sunnatin, ibara zote hizi maana yake ni moja, wala hakuna tofauti baina hizi ibara. Idhan la mughayarata baina hadhihi at-ta'birat wa kulluha تصب فيما سبق ذكره وتقريره مما أجمع عليه السلف من أن الإيمان قول وعمل يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Kwa hivyo wote waangukia hapa katika hii ijmaa tuliyokusudia tuliyotaja huko nyuma kuwa imani ni qaul na amal na i'tiqad, na yazidi kwa taa na kupungua kwa maasi. Falqawlu qawlu lisani wa qawlu alqalb, kusema qaul yakusudiwa ni qaul ya ulimi na kauli ya moyo. Wal amalu amalu alqalbi wa amalu aljawarihi, na amal yakusudiwa amal ya moyo na amali ya viungo. Au qul in shi'ta, ukitaka pia utasema qaulun wa amalun wa i'tiqadun yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Wa in zidta thalithata au tilka min bab al-idah la haraja, kiongeza ile ya tatu nyingine katika mlango wa kufungua kuweka wazi zaidi haina neno, liannaha aqwalun li ahli sunnati wa maaniha wahida lam yakhtalif minha shay'un. Zote hizi ni aqwal za ahli sunna na hakuna ikhtilafu yoyote katika masala haya. Au aqal, yani aqal shay mtu akisema kuwa imani ni qaul na amali yazid wa yanqus, pia tosheleza ni ibara katika ibarat ambazo zimezungumzwa na salafu salih radhiallahu ta'ala alayhim, isipokuwa katika hali ambayo mtu ataka kuweka wazi zaidi basi atairefusha ile taarifa. Al-iman qawlun wa amal wa i'tiqadun yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Lakini zote hizi ni ibara zilizopokelewa kutoka kwa salafu salih radhiallahu ta'ala alayhim. الوجه الثالث زيادة الإيمان ونقصانه. زيادة الإيمان ونقصانه أيها الإخوة التي عبر عنها المصنف بقوله إن الإيمان وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Kuzidi kwa imani na kupungua kwa imani ambako amekutaja المصنف رحمه الله وكسema وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص.
Amrun muqarrarun inda ahli sunnati qatiba, jambo hili ahli sunna hawakukhtalifiana, wote wamekubaliana katika hili jambo ambalo waliitakidi ahli sunna. Dallat alayhi an-nusus min al-wahyayn, na lina dalili katika Quran na Sunna. Walhisu kadhalika dalla alayhi, hata kwa hisia mtu yuhisi kuwa imani yake imezidi ama imepungua. وقد جاءت نصوص عدة عن سلف الأمة وأئمتها في هذا الباب، zimekuja nusus nyingi kutoka kwa salafu salih aimma wa hii dini ambao wamelizungumzia hili. فقد جاء عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال لأحد أصحابه، معاذ بن جبل رضي الله عنه alimwambia mmoja wapo katika wenzake, ijlis bina nu'min sa'atan, kaa kidogo hapo tuamini, kipindi kifupi tutaka kuamini. Nini maana yake? Wal maana an najlisa sawiyatan fanadhkuru Allah jalla wa ala fayazdad imanuna, tukae pamoja hapa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, imani yetu fanya nini? Izidi. ومن المعلوم أن مجالس العلم وحلق العلم والتذكير والمذاكرة من أبرز صفات أهل الإيمان والتقى والصلاح. Jambo lajulikana kuwa mikao ya ilmu, hilaq za ilmu, na watu kukumbushana na kufanya murajaa, mudhakara katika ilmu ni katika alama za wazi kabisa za watu wa iman na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na watu wema. وهذا القول الذي قاله معاذ رضي الله عنه مأثور عن غير واحد من الأئمة وسادات الأمة. قوله يا صحابة معاذ رضي الله عنه imepokelewa kutoka kwa wengi katika aimma na mabwana katika huu umma, katika wanaovyuoni. ومن النصوص الواردة عن الأئمة تنصيصا على مسألة الزيادة والنقصان، na katika nusus zilizopokelewa kutoka kwa aimma wale waliotangulia wakitaja haswa masala ya kuzidi na kupungua kwa iman. Ma jaa fi sunnah للإمام عبد الله بن الإمام أحمد أنه قال سمعت أبي وسئل عن الإرجاء، msikia baba yangu yani Ahmad ibn Hanbal akaulizwa kuhusu itikadi ya irja ambayo ni itikadi ya murji'a. Faqala, akasema nahnu naqul al-iman qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu idha zana wa shariba al-khamra naqasa imanuhu. Akasema sisi twasema kuwa iman ni qaul na amal, yazid wa yanqus, yazidi na yapungua. Akizini mtu, akinwa pombe, bimaana akifanya maasi, naqasa imanuhu, imani yake itapungua. Idhan ityanuhu bihadhihi almaasi munqisun liliman, kufanya maasi ni yenye kumpunguza imani yake. وضد ذلك اتيانه بالطاعات يزيد إيمانه، na ukifanya taa biidhnillah taala imani yako itazidi. وأيضا ما أخرجه الآجري في الشريعة وأبو أحمد الحاكم في شعار أصحاب الحديث بإسناد صحيح أن الإمام عبد الرزاق الصنعاني قال سمعت مالكا والأوزاعي وابن جريج والثوري ومعمرا يقولون. Hivyo amewasikia hao aima yeye mwenyewe kwa masikio yake, Imam Malik, Al-Auza'i, Ibn Jurayj, Al-Imam Al-Thawri na Ma'mar, wote wasema nini? Yaqulun al-iman qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqus. Iman ni qaul na amal, na yazidi na yapungua, yazidi kwa taa na yapungua kwa maasi. وروى الخلال أيضا بسند صحيح في السنة عن يحيى بن معين قال الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، كما تلفويليس. وروى عبد الله بن الإمام أحمد في السنة عن عثمان بن أبي شيبة قال سألت ابن إدريس يعني الشافعي وجريرا ووكيعا فقالوا الإيمان يزيد وينقص. Kwa hivyo ndio i'tiqad ya hawa aima. وترجم الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح من كتاب الإيمان بابا فقال، ترجمة يملان وكسيمة باب زيادة الإيمان ونقصانه، كزيد kwa iman na kupungua kwa iman. وقول الله تعالى وزدناهم هدى، ni kuwa imani yao imezidi. وقوله ويزداد الذين آمنوا إيمانا، na iko wazi zaidi. وقول الله تعالى وقول الله اليوم أكملت لكم دينكم. قال الإمام البخاري فإذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص، yoyote akiwacha chochote katika ukamilifu. فهذا استنباط دقيق من الله، استنباط دقيق جدا kutoka الإمام البخاري رحمة الله تعالى. فإذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص. Katika aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah aliposema hivyo, fa idha taraka shay'an min al-kamal, akiwacha chochote kile katika ule ukamilifu, fahuwa madha, na maana imepungua. والمتأمل حقيقة في كتاب الإيمان من الجامع الصحيح للإمام البخاري رحمه الله يرى عيانا تقرير اعتقاد أهل السنة في أبواب الإيمان. Na yote ambaye atatamani na kutizama kwa umakini akati kitabu cha Imam al-Bukhari katika kitabu al-Iman, kitabu cha al-Jami' as-Sahih ambayo julikana kama Sahih al-Bukhari, Imam al-Bukhari ataona wazi wazi Imam al-Bukhari abainisha na kuweka wazi i'tiqadi ahli sunna katika mlango wa imani, wa annahu arada bidhalika ar-radd ala al-murji'ah. Al-Imam al-Bukhari kuweka kitabu al-Iman makusudio yake ni kuwarudi murji'a, wa naqdhi maqalatihim al-fasida, na kuvunja na kuitangua itikadi yao mbovu, kama arada fi kitab at-tauhid min as-sahih naqdha ma alayhi al-mu'tazila wa man qala biqawlihi, kama vile alikusudia Imam al-Bukhari katika kitabu at-tauhid ndani ya Sahih al-Bukhari kuna kitabu amekusudia warudi Mu'tazila na wengineo waliofuata mkondo wao. وهذا الاعتقاد هو الذي حكاه الإمام أبو زرعة وأبو حاتم الرازيان فيما أدرك عليه أئمة أهل السنة والجماعة في الأمصار في الحجاز والعراق ومصر والشام واليمن، كلهم يقول الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. عقيدة الرازيين أبو زرعة الرازي na Abu Hatim الرازي ni katika risala za i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, waliandika itikadi ambayo hao wanaovyuoni wawili waliwakuta nayo ahli sunnati wal jamaa katika aima waliokwenda kusoma kwao sehemu ya Hijaz na Iraq na Misr na Sham na Yaman. Bimaana hii ndio ilikuwa i'tiqad ya ahli sunna qatiba, hakuna yote aliyekhalifu katika hili. Na Allah akifanya sali biidhnillah taala, nafikiri katika silsila ya vitabu vyote soma Aqidatu Raziyaini بشرح الشيخ العلامة ربيع المدخلي حفظه الله تعالى بإذن الله تقول يكسوما كتاب إن شاء الله تعالى. نسأل الله ييسره ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. أسمى كلهم يقول أئمة wote waliozunguka kwao wasema al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu. اللهم صيبا نافعا. وهذه المسألة أعني مسألة زيادة الإيمان ونقصانه، مسألة زيادة الإيمان ونقصانه قد حاد عنها بعض أهل الأهواء كالمرجئة. مسألة يكوى imepungua wamepinga katika masala haya ahlul ahwa kama murji'a, faqalu bi anna al-iman la yanqus wa la yazid. Murji'a wasema wao katika itikadi yao kuwa imani haizidi wala haipungui, au haipungui wala haizidi. Fahadu bidhalika an at-tariq al-qawim was-sirat al-mustaqim, wakawa wamepinda kwa kufanya hivyo wakaiwacha njia ya sawa wakafuata njia isiyokuwa ya sawa. Bal kama qultu inna al-hissa yadullu ala naqdi hadhihi al-maqulati wa fasadiha.
His peke yake, vile mtu anavyohisi peke yake, mbali na hizi dalili zote na akwali za wanaovyuoni zote, mtu mwenyewe yuwahisi kuwa imani yake imezidi ama imepungua. Na hii yatosheleza kuonyesha ubovu wa itikadi hii wanaitakidi Murji'a na wengineo. ويكفي بها فسادا أنها مصادمة لنصوص الوحيين وما كان عليه سلف الأمة الصالح من سادات الأمة من الصحابة فالتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Na yatosheleza ubovu wa hii qaul na ufisidifu wa hii qaul kuwa kauli hii yagongana na nusus za Quran na Sunna na yale waliokuwa nayo wale wema waliotangulia katika mabwana wa huu umma, masahaba, tabi'in na wale waliofuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Idhan فالإمام الحميدي أراد بهذه الجملة المختصرة أن يقرر الحق. الإمام الحميدي رحمه الله amekusudia kwa hii jumla mukhtasara kubainisha haki. وتقريره للحق متضمن الرد على الباطل. Na kule kuibainisha haki ndani yake kuna kuwarudi watu wa batil. Wakati mwingine mtu akizungumza tu ile haki yatosheleza kuwa ni radhi kwa watu wa batil. Na ni katika hikma kwa ikiwa mahali watu wachukia ahli sunna, hawapendi sunna, wakisikia jina kwa mfano la Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, wataikataa ile da'wa na kuichukia. Aweza mtu kusomesha tauhid bila ya kutaja jina la Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, si lazima ataje. Akasomesha zile nusus za Quran na Sunna ambazo zipo katika vitabu vyake kwa mfano, akazibainisha na kuziweka wazi. Wale watu wakianza kufahamu ile tauhid wenyewe watajirudi yale maovu walikuwa wakiyafanya ya shirki na bid'a, wenyewe watajirudi. Kisha baadaye watakuja kufahamu kuwa huyu bwana ni kinyume na vile wao wanavyoelezwa. Wengi katika watu wakataa haki kwa kuwa hawaijui ile haki. Wallahu musta'an. Kama qulat al-murji'a wa man qala biqawlihim wa laffa laffahum faqarraru ghayra al-haqq. Hamkallah. Yatosheleza kuwa ndani ya maneno ya Imam al-Humaidi kuwarudi watu wa batil kama kauli ya Murji'a na wale waliofuata mkondo wao wakawa wameitakidi itikadi ambayo si haki. Alwajhu rabi' insha Allah taala, mpaka mwisho wa maelezo ya Sheikh al-Bukhari tutakuja kusoma katika darsa ya kesho insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.